Alan Magoma ni naibu mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Confix and Engineering Limited ambayo ndio mkandarasi wa chuo hiki au majengo haya yanayoendelea sasa. Kiufupi, tulianza kazi mwaka jana mwezi wa 7, mwezi wa 9 tarehe 7, na mradi huu ulitarajiwa kukamilika kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mpaka hivi sasa tunaendelea vema, ingawaje tuko nyuma kwa takriban miezi miwili hivi. Hii ni kutokana na sababu za design ya majengo ilipoanza pale kwanza. Lakini hata hivyo tumeweka juhudi kubwa sana kufanya ujenzi mchana na usiku ili kuweza kukamilisha katika malengo ambayo tumekusudia. Kwa hali ilivyo, tunatarajia jengo hili tunaloliona hivi sasa, teaching block, litakamilika mwezi wa 10. Jengo la academic nadhani litakamilika mwezi wa 11, na hostel mbili za vijana wa kiume na wa kike tunatarajia pia zitakamilika mwezi wa 10. Kwa hiyo hata kama tumechelewa, lakini kwa muda mchache sana.
Kwanza hiki chuo ni sehemu ya chuo cha taasisi ya ufundi ya Dar es Salaam, Dar Institute of Technology. Kampasi hii inajishughulisha zaidi na mambo ya ngozi na tumepata fedha kutoka Benki ya Dunia takriban shilingi bilioni 26 kwa ajili ya upanuzi na uendelezaji wa miundombinu, ikiwa ni pamoja na haya majengo hapa pamoja na sehemu ya kuchakata ngozi ambayo itakuwa ni awamu ya pili katika ujenzi. Nilipita hapa mwaka jana nadhani tarehe 7 mwezi wa 10. Nilikuta mkandarasi anafanya mobilization na niliahidi nitakuwa napita mara nyingi kuangalia kazi inaendaje, kwa sababu mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia ameniahidi kwamba tukiweza kutumia fedha hizi kwa kasi zaidi, tutakuwa na fursa ya kupata fedha zaidi kwa ajili ya kuendeleza mageuzi ya elimu hapa nchini. Kwa hiyo miradi yote ya Benki ya Dunia nitakuwa naifuatilia kwa karibu sana. Nikitoka hapa naenda Butiama kwenda kuangalia mradi wa HIT. Huu ni mradi wa EASTRIP. Kule tuna mradi wa HIT napo chuo cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia, Butiama nako tuna mradi kama huo. Kwa hiyo nimekuja kuangalia maendeleo ya kazi. Nimekuta kampuni inayofanya kazi hapa actually ni kampuni ya Mtanzania kwa maana ya mzawa. Kampuni ya wazawa nadhani wamejiunga pamoja, inaitwa Confix and Engineering. Nilivyokuja hapa kwa kweli niliwasifu sana kwa sababu niliona kama kazi inaenda kwa kasi na mobilization inaenda vizuri. Sasa nimekuta kazi, mimi kwa macho yangu naona kazi inaenda vizuri. Consultant ameniambia kutakuwa na delay ndogo ambayo amenipa maelezo, nitahitaji evidence ya zile delay ambazo nyingine zilitokana na mvua. Nimeambiwa alikuwa anaona mpaka picha jinsi ambavyo foundation ilikuwa inajaa maji wakati wa kujenga, na mambo mengine ambayo yalitokana na redesigning ambayo kutokana na mkandarasi huu. Lakini nitaangalia, nitataka ushahidi nione kwamba hiyo delay inakwendaje. Kama kazi ingeanza mwezi wa 9 mwaka jana, kazi ingetarajiwa kuisha mwezi wa 9 mwaka huu, lakini kwa ujumla kwa kazi zote zilianza hatimaye mwisho wa mwezi wa 11. Mkandarasi anaahidi kwamba mwisho wa mwezi wa 11 kazi zote zitakuwa zimekamilika na atakabidhi. Kuna kazi ambazo ziko nyuma kidogo ukiziangalia, nyingine ziko mbele zaidi. Kwa ujumla wake sisi mkandarasi yote Mtanzania akiweza kufanya vizuri, tutafurahi akipata kazi nyingine. Labda niseme hivi na nadhani watendaji watanisikia. Mkandarasi yoyote Mtanzania akifanya vizuri tutafurahi endapo akiingia kwenye ushindani akashinda akaipata, kwa sababu nyingi tu, lakini ushindani utakuwepo pale pale, lakini kama navyosema tutafurahi, na wale wote wanaohusika na mchakato wa manunuzi naamini wanao wenyewe watafurahi kwamba mkandarasi mzawa afanye hivyo, lakini hatusemi kwamba kusio na ushindani. Sasa tunataka ushindani, tupate value for money na tupate top quality. Ushindani utakuwepo, lakini message naisema kwa ajili ya wakandarasi wa ndani, kwa sababu huko nyuma, na niseme ukweli, wakandarasi wa ndani kidogo walikuwa hawatupi matumaini makubwa. Huo ndio ukweli wenyewe. Imefika mahali wakati mwingine tulikuwa tuna sita, tukiwa tuna kazi kubwa ya ujenzi, unajaribu kutafuta mkandarasi kutoka nje, kutoka China kwa in particular. Yaani kabisa moyoni mwako unasema ngoja nipate mchina hapa, kazi itakwisha haraka. Huo ni ukweli, na mimi nilikuwa katibu mkuu nalisema hili kwa ukweli kabisa alivyokuwa hivi, lakini kwa huu mwendo unaoenda huu, hii Confix ikipata kazi nyingine nitafurahi. Na kama kuna kazi kwetu bid. Lakini mkituangusha mtawaangusha wenzenu wote. Na wenzenu wote wakifanya hivi tutafurahi wakipata, lakini wakiangusha wale wanaangusha wote, kwa sababu bahati mbaya sana tuna stereotype. Mzao mmoja akiharibu wazao wote Tena Mchina anaweza kaharibu watu wasione, lakini mzao ukiharibu mwenyewe unaharibu, kwa sababu reputation ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hili nimefurahi.